Haya basi, so jana tulitrade tukaachia account kwa $785 vile unaona, na leo nataka nihakikishe nimefikisha $1000 ambayo ndio target yetu kwa hii challenge. Na hapa naona tumebakisha kitu 200 and maybe 15 hapo, $215 ndio tufikishe nini $1000. So hapa itatubidi tufanye trades kama mbili, ikienda sana ni tatu, okay? Yeah, but sasa market ndio itasema, tunaweza sema hivyo na kumbe market imetupangia zake, so hatuwezi panga market ndio itapanga, lakini mimi naweza taka sana tufanye mbili, ikienda sana ni tatu, okay? Yeah, so nataka nihakikishe nimefikisha target, tufikisha $1000. Tumetoka mbali na hii account. Kumbuka tulideposit $10. Kwa wale wenye wana doubt maybe wanasema oh, Abisodi hapana, unatudanganya. Labda wewe una deposit, ukigrow una deposit. So acha nikuonyeshe transaction. First of all, nataka ku confirm kwamba hii ni live account, ndio hii demo yangu ndio hii, bado iko na 10K. Sijai trade kwa demo tangu nifungue hii account. So tuende kwa transaction. Unaona tuko na only $10. I mean tulideposit only $10. Sijaifanya transaction nyingine. Alright? $10 peke yake na nilideposit on 18th. So ukiangalia kwa part 1, video ya part 1 venye tulianza ku trade on 18th ambayo ndo siku nilideposit. Alright? Then hii $10 ndio imezaa hii. Alright? So hii $10 ndio tumefikisha nayo hapa. Tumefikisha nayo hii account hapa na bado tunafaa kufikisha target ya 1000. So mimi hii challenge ilianzisha tu ni prove wale wenye hawana capital kwamba wanaweza jitafutia capital na hiyo kidogo wako nayo. That's why ninafanya hii challenge ndio ni wa motivate, au sio? So kama capital ndio shida na uko na ka $10 mahali, then unaweza fanya bado the same as long as una understand kitu inaitwa price action. Hiyo tu ukishaelewa ni hivyo, okay? So nataka kuonyesha venye tuna grow hii account mpaka tufikishe target, na kama hujakuwa ukifollow up hii challenge, nimekuwekea link hapo kwa description, watch part 1, part 2, part 3 na part 4, maana hii ni part 5. So make sure muwatch hizo video zote uone venye tumeng'ang'ana na hii account mpaka tukafika mahali imefika, na bado tunazidi kung'ang'ana, okay? So bila kupoteza wakati, acha tuanze. Haya basi, so bila ku waste time, acha tutafute opportunities teke teke. Aha, hapa naona nikaa kunaweza kuwa na kitu but acha ni yeah, iko 1 minute tayari hapo. Nataka kuweka 1, oh, nataka kusell kwa sababu ya hii zone, okay? Hii ni BDT ile yenye ilitugonga ile siku yeah, hii ni BDT, USD BDT. So nimeweka GA minor zone actually. Hii kuna kama minor zone hapo ndio imefanya niekelee hiyo trade. These wicks here, nimetumia hizi wicks, so na expect reverse kwenda chini in the next 1 minute. So pia ikikataa, tuko na kitu hapa, tuko na kitu hapa watu wangu, we have something here. Ah, hata ishaguza, hata ishaguza, ishaguza, ishaguza na ikarudi, so tuko safe kabisa. So hapo tuko safe. So acha tungoje results. So kama tunangoja results, kama una watch video kwa hii channel mara ya kwanza na huja subscribe, make sure ume subscribe na turn on notification bell, ndio anytime nime upload videos kama hizi unakuwa kwanza kujulishwa. Na pia kama hii challenge inakubamba, unaweza like hii video na ushare, au sio? Haya, so naona wanajaribu tena kurudi kwa hiyo trend line, lakini hapo sioni kama tutakuwa safe juu hiyo kurudi yao si trust, though naona na respect but siwezi wa trust hapo sasa. Sasa tutafute opportunity nyingine. So hiyo trade ya kwanza imeingia na wenye tu tulikuwa tunataka tuchape at least trades mbili peke yake na tuondokee, okay? Yeah, so tutafute opportunity nyingine sure shot. Alright. Hapa kuna range box, kuna box hapa ina range, inakaribia, inakaribia, chore haraka haraka, ndio hiyo.
Inafika, acha nidunge kwanza. Acha nichukue hiyo kitu haraka haraka kwa sababu hii market ina range hapa. So ikifika hapo unaweza buy, ikifika juu tuna sell. Okay? Hii ni box, hii ni range box strategy. Kumbuka tunatumia strategy zote kwa hii challenge. Hakuna specific strategy, zote, ikiwa ni SCS, range box, trend lines, ikiwa ni parallel channel, zote zenye huwa natumia za price action. So hapa tunatarajia market ibounce kwa hiyo level ya juu ishuke, na hapa yani range, market ina range, that's why nimeita range box. Alright, price ina range ndani ya box. So akiguza hapo tuna buy, akiguza hapa tuna sell. So yenye wataguza ya kwanza ndo nitatumia, yenye wataguza ya kwanza ndio nitatumia. Acha tuone wanakuja juu. Okay, alright, tuangoje. Haya, ndio unaona wanakaribia. Acha tukue ready kubuy. Wakiguza tu hivi tuna buy. Ndio hiyo, hawajafika, ndio wamefika sasa. Sasa tumebuy tuki expect ipande juu in the next 1 minute. Alright, yeah, so let's wait for results. Yeah, nice one, perfect one. Hii imeingia. So tumebakisha like $30 tufikishe $1,000, au sio? So the next trade acha tuweke na 50, sawa? Next trade tuwekele $50, alright? Next trade tuwekelee $50. So acha tutafute opportunity nyingine. Okay. Alright. Taratibu, tafute tu kashua short mahali tu. Tushamalizana naja tuondoke. NZD USD, NZD USD. Haya, so tuko na kitu hapa. Kuna kazona hapa hivi, tuko na zone hapa, breakout and retest structure. Kuna hii wick hapa hii hawajaifikia vizuri. Kuna AUD USD wanasemaje? AUD USD. Hii sikuwa nimeanalyze. Hii sikuwa, oh, AUD USD. Hiyo wanapeana 87 eh. Haya, hii pia tunaweza tumia. Hii pia tunaweza tumia. Kuna kitu hapa. Hapo mahali wanakuja hapo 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 kuna key. There is something here. Unaona hapa? Kuna kitu hapo. There is something there. Can see. Confirm. There is something there. Hata wanakaribia. Ukiguza hapo we buy. Hata washaguza we buy. So nimewekelea $50 for 1 minute, expecting the price ipande juu in the next 1 minute. So this is supposed to be our last trade, guys.
So tuombe tu ingie, kwa sababu ikikosa kuingia itabidi tuendelee, na sitaki tuendelee. Sasa hii tuombe tu ingie, kwa sababu nimeweka na 1 minute expecting ifanye nini? Reverse iende juu, na ikikataa ay. Hii sasa inafaa itupatie, ndo hiyo miujiza. Come on, come on, enda tu hivyo venye una ai. Ah, hii imeenda. That one is gone guys. That one kidogo hivi tupatie. Sasa next trade itabidi tuwekelee 100. Sasa tuwekelee 200. Tumalize hii story 100. Okay. Tumalize hiyo story. Acha nitafute kitu clean. Okay. Hii hapa imekataa kufika chini na ime break, ime break, ime break. This is a breakout na tutapanda nayo. Next candle pande nayo hiyo momentum, tupande nayo. Hii sasa ni SES, so ime break na momentum, cha tukuje huku sasa nayo tu escort. Sawa, so hii itakuwa trade yetu ya mwisho. Hii nayo niko sure itaingia. Hii ikiingia tunaingia $1000. So tuombe sana iingie, tusianze tena kuchapa trades nyingi hapa, si ndio? Yeah, so kabla hii ingie, kama una watch video kwa hii channel mara yako ya kwanza na hauja subscribe, make sure ume subscribe na turn on notification bell, ndio anytime nimepost videos kama hizi unakuwa kwanza kujulishwa, au sio? So wacha tungoje results, tumebakisha kitu 10 seconds, 10 seconds, alafu tu withdraw ka 1000 kitu baridi. Haya, ndio hiyo, and boom, finally, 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 finally tumefikisha $1000 plus 11 juu yake manze, plus $11 juu yake. Na sasa ni wakati wa withdraw, au sio? Yeah, so enyewe tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana. Finally tumefikisha target from $10. Munipigie makofi. Haya basi, sasa ni wakati wa withdraw, na before to withdraw nafaa kukuonyesha history, okay? Nafaa kukuonyesha history ambayo nitakuonyesha kila kitu. So ukitaka kuona history, unakuja hapa kwa this nini, tunaweza kuja hapa kwa live account, then tunaenda kwa trades hapa, una click, then trades zote ndio hizi, history trades zote ndio hizi. Ukiangalia hapa kila kitu yenye unataka kuona, wenye tulianza, everything is here. Tukienda kwa next page ndio hiyo, kila kitu ndio hiyo hapo, wenye tulianza, wenye tumemaliza. Okay, so kwa wale walikuwa na doubt, kila kitu ndio hii, ndio hiyo. Okay, sasa ni time ya withdraw. Natoa kila kitu 0.22, then niweke Binance ID yangu hapa. Yeah, so nikishaweka Binance ID yangu, then nafinya confirm. So after hapo kuna code wametutumia 957269, then confirm, and boom, you can see iko successful. So sasa tungoje iprocess alafu itume kwa Binance, au sio? So guys, hiyo iko enough kukuprovia kwamba hiyo kidogo uko nayo Unaweza grow na ifike amount yenye wewe unataka, as long as uko patient na uko na discipline, na pia lazima understand price action. Knowledge ni muhimu, na pia kama unataka kulearn price action, link nimekuwekea hapo kwa description, unaweza enda check hiyo course nimekuwekea hapo ya price action, ndio ulearn kutrade na price action venye nimekuwa nikitrade hapo, okay? Yeah, so shukran sana kuwatch hii video mpaka mwisho. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe na utano hiyo notification bell, ndio anytime nimeupload video kama hizi unakuwa kwanza kujulishwa. Na pia kama hii video imekuwa nice, usikose kulike, au sio? Shukran sana, tukutane kwa next video.